Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV lakini pia mtazamaji wa Sad Moment TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho nadhani mnafahamu jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti. Mtazamaji, mapema leo hii nimefika hapa Chamazi, si ndio, Mfenesini, kuweza kumtembelea mama huyu ambaye sasa hivi unamuona hapa. Najua zimepita majuma kadhaa nyuma toka tulipomtangaza juu ya tatizo la mtoto wake mwenye matatizo ya macho ambayo macho yake yalikuwa hayakai kwenye kichwa, yalikuwa yanatoka nje. Kwa upande wetu tukawa tunaona kama ajabu hivi kuona kwamba how comes mtu anakuwa vile. So baada ya kutangaza, mwitikio wa watu ulikuwa ni mkubwa na mama huyu akaenda hospitalini. Sasa amekaa hospitalini kwa muda ambao ni zaidi ya wiki 3 sasa, si ndio eh? Ehe, baada ya kukaa hapo leo hii amerudi. Lakini wakati yuko hospitalini tulikuwa tunakutana na binti yake ambaye yeye alikuwa anatupa taarifa zote za hospitali, kwa sababu mama huyu alikuwa hana nafasi ya kuweza kutoka aje ofisini kuja kutupa ripoti, na kwa kawaida mara nyingi sana tunakuwa natamani kukutana ndugu zetu, kama si nyumbani kwao basi ofisini kwetu. Sasa binti yake ametupa taarifa za mwanzo zote mpaka siku hiyo mama huyu katoka. Sasa leo hii tuna exclusive interview na mama huyu ambaye sasa hivi yuko hapa nyumbani, na wakati nimefika hapa nilimkuta binti yake yuko nje huko anacheza cheza na nini, nikajaribu kumrekodi kidogo akanikimbia, hapendi kamera. Hata hapa ulikuwa unaona alikuwa hataki, analia. Sio kwamba na maumivu, hapana, ni kwa sababu hapendi kurekodiwa kamera. Yani akiniona mimi anaona kama askari polisi amekuja pale anakuja kumkamata, kwa hiyo wakati wote atakuwa analia. Muda umepita toka tumemaliza kumrekodi, lakini mpaka sasa bado analia. Ni zaidi ya dakika 10 zimepita, ila mpaka sasa analia na spidi ni ile ile kubwa, ambapo yuko nje mpaka huku namsikia. Kwa hiyo ni binti ambaye hapendi masuala ya kamera, na akiniona mimi anaona kama ni mnyama fulani amekuja hatari kwa ajili ya kuja kumshambulia. Tuko na mama yake hapa. Habari za saizi?
Nzuri za kazi.
Salama, kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama, hongera kwanza, naona afya inaonekana sasa hivi, muonekano kidogo umebadilika, lakini pia nadhani una amani kwa sasa baada ya kuona binti sasa hivi anacheza nje, wewe uko ndani, unaweza ukalala ukafanya chochote.
Ni kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, binti anacheza sasa hivi anakula vizuri. Nashukuru alhamdulillah.
Sawa, nilipofika hapa nimemkuta anacheza kule. Ni hii ni toka alipofika hapa nyumbani au toka tu alipofanyia huduma hospitalini pia akawa anacheza kule na nini?
Toka alipofanywa huduma hospitalini baada ya kunitoa jicho tu yeye anacheza na anakula vizuri na analala vizuri.
Yale mateso yote ulikuwa unapitia kwamba ulikuwa ulali usiku mchana, sasa hivi nadhani unalala.
Sasa hivi ninashukuru Mungu nalala na napata nafasi yeye ya kuhangaika hangaika nacheza na mimi ninapumzika.
Nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu tumaini letu kubwa ilikuwa ni kumpambania binti yule aweze kukaa sawa ili upate nafasi ya kupumzika, maana ndio ilikuwa tatizo kubwa kwako.
Ni kweli nilikuwa na tatizo kubwa kwa sababu muda wote ilikuwa mgongoni, ashuki na yeye hali na mimi hata kula ilikuwa ninaumia ndani ya moyo wangu, kula nilikuwa sili kwa nafasi.
Sawa sawa. Ni wiki sasa zimepita toka ambapo mmeenda hospitalini. Nataka tusimulie toka siku ya kwanza amefika hospitalini, hatua zote mpaka leo hii mmetoka mpo hapa.
Siku ya kwanza ambayo tuliofika, baada ya kuonana na madaktari wakaniuliza, mama, hili jicho limeshaharibika, unasemaje? Sina nataka kulitoa. Nikamwambia sawa, litoeni kwa sababu nipate huduma ya kwanza na ili nimuone mwanangu anavyofurahi. Kwa hiyo lile jicho wakaenda siku ya Jumatano theater wakamtoa, na jicho bovu walivyolitoa lile zima wakaanza kulifunga. Lakini baada ya kulifunga lile zima likafumuka. Siku ya pili yake tukakaa tukarudi tena theater awamu ya pili. Wakalishona siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi likafumuka. Wakanipangia tena theater Jumanne nyingine. Ndio tumeenda sasa, toka tumeenda hiyo theater ya awamu ya tatu, nashukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri.
Nilivyomtazama naona jicho lake bado limening'inia vile vile, ila utofauti ni kwamba lile la mwanzo lilikuwa limeshuka sana chini, hili la sasa hivi lipo karibu na jicho, ile sehemu ya jicho, lakini bado limetoka nje. Hakuna uwezekano ama hakukuwa na uwezekano wa kulirudisha likawa kama ambavyo ya kwetu yapo.
Wanadai kwamba wao kwa Muhimbili pale ndo mwisho kufunga tu, hawawezi kulisogeza tena kwa ndani. Uwezo wao ule ule, hawana uwezo wa kulichukua wakalisogeza kwa ndani madaktari, jinsi nilivyowauliza.
Na wale ambao walikuwa wanahusika kufanya matibabu ni madaktari wa aina tofauti tofauti kutokea mataifa tofauti tofauti au hapa hapa?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Kwa maana yake hadi hatua ya mwisho wanafanya, wanasema kwamba pale ndio mwisho wao.
Ndio mwisho wao, hawawezi kuliingiza ndani, pale ndio mwisho wao, kulifunga tu ili kwamba uwazi ule uwepo mdogo.
Sasa hivi binti yako analala.
Analala vizuri tu, nashukuru.
Na nimeona jicho hata akiwa amekaa hivi kawaida, manake kama vile mboni hii ngozi ya juu imelishikilia jicho hivyo hivyo, ndivyo ambavyo amefanya, amelibana ili lile linaona nusu nusu linakuwa limejifunika.
Lile lazima wamesema kwamba lazima wapunguze uwazi lionekane nusu nusu ndio limejifunika.
Na labda kwa namna moja ama nyingine binti yako alimpi shida aina yoyote?
Kumpa shida alimpi, ila sema ukifumuka ule mshono litampa shida kwa sababu litabidi kwamba lile litoke tena kama lile lililotolewa.
Siku naambiwa lile jicho la upande wa kwanza lile ambalo lilikuwa mimi niliona lishaharibika. Wewe ulisema kwamba ni nyama tu ya juu, lakini mimi nilikwambia ukienda hospitalini lazima litatolewa tu kwa sababu limefikia hatua ambayo sio nzuri. Ulivyokuwa umeenda pale hospitalini walikuambia kwamba madhara yake ni nini kama lingeendelea kuwepo?
Hawajaniambia madhara, lakini waliniambia hili jicho limepasuka, na kama limepasuka ili mama limeshaoza kwa ndani, ina maana kwamba hili ni kutoa tu, hakuna ujuzi mwingine. Kwa hiyo walivyonishauri vile na wakaniambia kwamba mama unasemaje, nikamwambia toeni, kwa sababu mmeshasema hiki kitu kibovu, basi toeni ili apate usalama mtoto.
Na wewe mwanzoni ulienda na wazo kwamba kama kutakuwa hakuna namna yoyote ambayo mtoto ataweza kufanyia matibabu akakaa sawa, ni bora amtoe yote tu kwa sababu hii hali waga inajirudia mara kwa mara. Kwa sasa hivi kilichofanyika hakina tofauti na cha kipindi cha mwanzo, si ndio alivyofanyiwa? Je, matumaini hapo kwamba haitotokea tena labda jicho likafumuka?
Kwa kutokea hiyo ni na lazima itatokea. Ile hali itatokea kwa sababu itavyotokea kwamba wenyewe madaktari wameniambia kwamba yule anavyokuwa na jicho lile linakuwa. Kwa hiyo linavyokuwa linatafuta nafasi ya kutoka nje. Kwa hiyo wananiambia kwamba huyu inachotakiwa uje kliniki, na ili jicho kama litakuwa linazidi kutoka nje tutamfunga tena.
Kwa maana yake kazi inakuwa ni moja tu kubwa, jicho likitoka linarudishwa lafungwa, hivyo hivyo likitoka lafungwa.
Ndio, ni hivyo hivyo.
Mtazamaji, angalia huyu mtoto zaidi ya dakika 30 sasa toka ameanza kulia mpaka sasa hivi. Yaani hanyamazi na hatujajua sababu kubwa ni nini, lakini amelia muda wote, hajapunguza spidi ya kulia, hajaacha kulia. Ni kwa sababu mimi nimefika tu. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba hanipendi mimi hata kidogo. Yaani hataki kuniona kwa sababu anajua tukionana nitaanza kumrekodi video. Eti kuna njia nyingine ambayo huyu waga anakuwaga analia hivi hivi tu wakati wote, labda akiwa na hasira.
Analia lakini sio kama hivi, ila anavyolia sana, yani anauoga kwamba madaktari kama hivi, anaona kama kuna madaktari au kuna tofauti yoyote, kwa sababu huyu mtoto baada anapata maumivu basi anauaga anaogopa watu.
Kwa maana yake hofu yake anaamini mimi huyu daktari kaja hapa, anataka aje alimalizie jicho.
Ni kweli hivyo hivyo.
Sawa, sasa wewe matumaini yako yako wapi baada ya kuona kile kinachofanyika ni kile kile na kinajirudia kuharibika ukiwa pale pale hospitalini bado tena na sasa hivi ni hivyo hivyo? Hem, niambie.
Mimi matumaini yangu kama ingalikuwa pesa ipo, kwa sababu hata wao madaktari waliniambia sisi hatuna uwezo wa kulirudisha ndani ili jicho, na ili jicho ilibidi lipambaniwe ili libakie lililobakia. Ila sema kwamba wao walisema uwezo wa namna hii upo India. Nikamwambia maana niliwauliza baada ya kuniambia uko India, nikasema kwani hapa hakuna utaalamu wowote? Akasema sisi hatuna utaalamu tena zaidi ya kulifunga tu jicho hili.
Walikwambia kwamba uwezekano wa kulitibu ili likae sawa kama mtu wa kawaida lazima uende India. Kweli walikwambia?
Waliniambia, kuna wengine waliniambia kwa sababu
Au ni watu tu wa pale pale hospitalini?
wa pale pale hospitalini, kwa sababu Sio madaktari wenyewe.
sio madaktari.
Wao madaktari walisema kwamba ili sisi hatua yetu ya mwisho ni kulifunga tu, kila linavyotaka kufumuka tunalifunga.
Sawa. Na vipi sasa kuhusu likifumuka? Ukienda pale hospitalini maana yake inabidi uanze na gharama zinginezo kulipia ili afanyiwe matibabu.
Kila atakapokuwa anaenda theater yule lazima uende ulipie magharama. Kwa kila siku Nalipia gharama ndo anaenda theater.
Umesema pia kliniki walikwambia unaenda
Kliniki inabidi niende
kila baada ya muda gani?
kila baada ya wiki moja. Kwa hiyo hata Ijumaa inabidi niende kliniki.
Na hii ni kwa kipindi hichi tu ambacho bado anaendelea kupona pona, ama labda itakuwa ndo sehemu ya maisha yake?
Ndio sehemu ya maisha yake, kwa sababu wamwangalie maendeleo yake.
Na nyuzi wamemshonea kwa nje, sio kwa ndani.
Sio kwa ndani, kwa nje.
Sijawahi kubahatika kumsikia binti yako akiongea. Wanaongea toka alipofanyia matibabu kila kitu.
Anaongea Anaongea kila kitu. Anaongea, anacheza, anacheka.
Sawa, watu wengi wamepambana kwa ajili yako na natumai umeongea na watu wengi sana juu ya hili tatizo la mwanao.
Ni kweli ninashukuru, nimeongea nao na watu wamepambania, wamenipa msaada, nashukuru alhamdulillah. Walionisaidia wote na walionipambania wote, nawashukuru Mwenyezi Mungu awajalie.
Na sasa hivi uko nyumbani hapa. Kwa nini? Matibabu tayari yameshaisha, hakuna kinachoendelea, ni kliniki tu ama imekuwaje kwaje huko nyumbani leo hii?
Bado matibabu hayajaisha, kwa sababu nikisema hayajaisha, hata ili walivyolifunga bado maendeleo yake hayajawa kusema kwamba kujiamini kabisa. Ila ninatizamia nikienda kliniki kama vile wanaliangalia, kama tayari watasema kwamba tayari, lakini kwa sasa hivi wameniambia madaktari inabidi niwepo ili waangalie mfumo waliofuma ule utakwendaje.
Kwa manake siku ya kliniki utaenda pia.
Nitakwenda itanibidi niende.
Jicho la pili limeshatolewa na naona bado kuna unene fulani pale kwenye jicho yake. Nitegemea itakuwa kitundu fulani au kishimo, lakini bado kuna unene. Kuna kitu kimewekwa pale ndani.
Kwa kitu hawajaweka, ila madaktari wamenishauri kwamba inabidi nikanunue jicho Msasani afu wamuweke. Nasema kwamba kwa pale jicho la bandia hawana, ila Msasani hapo wanachongesha. Kwa hiyo niende pale wakachongeshee alafu awekwe.
Sababu ni nini hasa? Kuna wengine tunaona hawaweki macho haya bandia, lakini kuna wengine wanaweka. Sababu hasa ni nini? Ukumuuliza daktari labda kwa sababu gani?
Nilimuuliza akasema kwamba kwa kuwa huyu mtoto mdogo inabidi umpambanie umweke jicho la bandia. Baadaye akikua mwenyewe akiona kwamba anataka lisiwekwe basi ataliacha tu lisiwekwe.
Na uliwauliza nini sasa kuhusiana na hilo jicho la bandia?
Kwa kweli sikuwauliza.
Sasa ungewauliza ili upate japo kufunguliwa, kwa sababu mwisho wa siku ukiambiwa Msasani process zake walikwambia mchakato wake jinsi ambavyo.
Mchakato wake waliniambia kwamba ukitoka hapa ukifika pale unawaelezea, ukiwaelezea, kwa hiyo unatakiwa hela, ukitoa hela ndo wanakuchongea, wanakugaia, wanambandika yule mtoto.
Na alikwambia gharama gani?
Wameniambia 150,000.
Na wewe hakuna watu ambao wanakucheki sasa hivi.
Hakuna bado. Kwa sasa hivi hakuna anaonicheki.
Na wala hauna hiyo hela ya kwenda kulipia.
Hela sina.
Ni muda sana umepita toka watu wameacha kutumia.
Umepita muda, kwa sababu kama sasa hivi umekuwa kama kitu kimesimama hivi. Kwa kunichangia bado hawajanichangia. Na kwa kuwa mimi sijaonana na mtangazaji, naona kwamba kama lile jambo limesahaulika hivi. Kuna watu waliokuwa wananiuliza upo wapi, nipo Muhimbili. Hali ya mtoto inaendeleaje? Nikawa nawaambia hali ya mtoto inaendelea vizuri au inaendelea hivi hivi. Yote nilikuwa nawaelezea kwa sababu kama vile alivyotolewa jicho akawa anashonwa lile jicho zima, nikawaambia tu kwamba hili jicho zima wananitaka madaktari walipambanie bado liwe hivi hivi, lakini bado halijakaa vizuri. Kwa hiyo yale walikuwa wananiuliza na wanamshukuru Mungu na wananiambia kwamba tunamuombea Mwenyezi Mungu atamjalia heri.
Haya, washukuru ndugu zetu wote ambao wamejitoa kwa ajili ya kulipambania hili swala, maana gharama zilikuwa kubwa hospitalini, lakini haukuwahi kupungukiwa, tukapambana juu chini ili mradi chochote kitu kipatikane, matibabu yaendelee mpaka leo hii mtoto ana furaha, anacheza na kila kitu. Washukuru kwa namna yao.
Mimi nawashukuru kwa wote ambayo walionichangia au wote walioniona kwenye kamera, nawashukuru na wamenichangia. Mtoto kweli nimefanyia matibabu, Mwenyezi Mungu awajalie, nawashukuru kwa sababu mtoto ameenda fieta mara tatu. Ni kitu kwamba mimi nisingekiweza. Lakini Mwenyezi Mungu nashukuru amewajalia, wamenichangia na amekwenda fieta zote mara zote hizo na zote gharama tumelipa, bado zilizokosekana ni kidogo tu.
Sawa mtazamaji, nadhani umemsikiliza mama yetu. Amesema kwa upande wake jinsi ambavyo hatua zimefanyika toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa yote ambaye atakuwa anataka kumcheki, basi namba zake ndo zile zile, mpigie simu mtafute. Tumeziweka kwenye habari zote kabisa. Mpigie simu mtafute kwenye habari zote ambazo zinamhusu yeye, zozote utakazoziona mtoto na jicho ambalo la design ambayo unamuona huyu hapa, basi huwe mcheki, mtafute, msaidie 100,000 hiyo ambayo inahitajika, si ndio? 150,000? 150,000, aende pale Msasani, mtoto wake akachongewe jicho la bandia, awekewe pale, alafu baada ya hapo tuje tuone ambacho kinaendelea. Namba ya simu naikumbuka? Au ikumbuke? Sawa jamani, nendeni mkacheki namba zake za simu, mpigieni simu, msaidieni ili mradi tu aweze kumtibu mwanae. Lakini pia nashukuru kwa ndugu zetu wote ambao wamekuwa pamoja na sisi kuhakikisha tunalihitimisha hili hapa. Lakini pia kuhusiana na ndugu zetu wenginewe, mambo yanaendelea kuendelea vizuri. Ukifuatilia unadhani unaona jinsi ambavyo tunapambana sana kuwatangaza. Kwa jambo lolote, tatizo la aina yoyote, tupigieni simu kupitia Maximum TV, ziko hapo chini kulia. Zichukue hizo namba, nipigie simu mimi mwenyewe, niambie tatizo lako, wapi ulipo, basi mimi nione nafasi ya kuweza kukufuata, tuliripoti hapa na ndugu zetu wakusaidia kwa namna kubwa sana. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV na Sad Moment TV, lakini pia usisite kusubscribe Sad Moment TV. Until next time. Mwanao analia mpaka.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV,